Huyu amepata wapi hekima na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yohane na Yosefu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Hilo ni neno la Bwana. Mwinjili Mathayo anaandika habari za tukio la Yesu aliyoenda katika sinagogi la kule alikolelewa Nazareti, na jinsi ambavyo watu walioifahamu vizuri historia ya familia yake, manake ya Yosefu na Maria, hawakutaka kumpokea Yesu kama nabii. Na hapa ndipo tunapoona udhaifu mkubwa au mapungufu makubwa ya ufahamu wa mwanadamu katika mambo ya mhusuyo Mwenyezi Mungu. Mungu haji kwetu kama vile ambavyo sisi tungependa aje. Sisi wanadamu kimsingi tunamtafuta Mungu na tungependa kabisa kumuona Mungu anajidhihirisha kwetu. Lakini tatizo kubwa tulilonalo, tunataka tumfunge Mungu katika masharti yetu ya kibinadamu. Tunamtaka Mungu aje kwetu kwa namna tunayopenda sisi. Tunataka Mungu hata pengine awe na jina tunalolipenda sisi. Na tungependa kabisa Mungu awe na uwezo ambao sisi tungependa awe nao. Kumbe Mungu yuko juu zaidi ya ufahamu wetu. Na ndio maana alikuja duniani katika hali yetu ya kibinadamu. Yesu aliyezaliwa katika familia ya Yosefu na Maria ni Mungu aliyekuja kati ya watu. Yosefu na Maria walitayarishwa na Mungu na walimpokea Yesu kama mwana wao, lakini walitambua kwamba amekuja duniani kama Mungu. Na ndivyo sisi tunatakiwa kujifunza kutoka kwa Maria, kutoka kwa Mtakatifu Yosefu, ambao kwa upendo mkubwa na kwa utii mkubwa walimpokea Mungu katika familia yao. Hawakuwa na maswali mengi. Walipoelezwa kwamba mwana ambaye wanampokea ni nani, waliamini. Kwa hivi utayari wa Maria na Yosefu kumpokea Yesu kama mwana wao ni kielelezo cha imani walionayo kwa Mungu, na ni imani ya kweli. Tofauti sasa na watu wa Nazareti ambao walimwamini Mungu, lakini walimwamini Mungu aliye katika vitabu, walimwamini Mungu aliye katika historia wanayoijua wao. Hawakutaka Mungu aje nje ya vitabu walivyovizoea. Hawakutaka Mungu aje nje ya historia ambayo walizoea kuambiwa. Kwa hivyo Mungu anao uhuru wa kuja kwa namna anayotaka. Yesu ni Mungu aliyo kati yao, hawakutaka kumpokea. Na hata alipoanza kufundisha mambo yanayoonesha kwamba yeye ni nabii, hawakutaka hata kumpokea Yesu kama nabii. Kwa hivyo hawa tatizo lao kubwa ni imani. Imani ni zawadi kubwa ambayo Mungu anatupa ili sisi tuweze kumpokea yeye kama alivyo. Mara nyingi sisi tunadhani kwamba tuna imani, lakini kumbe imani yetu si ya kweli, kwa sababu tunataka kumpokea Mungu kama tunavyotaka sisi. Kumbe imani ya kweli ni kumpokea Mungu kama anavyotaka yeye Mungu kuja kwako. Yosefu na Maria ni kielelezo kikubwa sana, kwa sababu Yosefu alimpokea Mungu kwa namna ile ile ambayo Mungu alitaka kuja kwake. Maria alimpokea Mungu kwa namna ile ile ambayo Mungu anataka kuja kwake. Na hapo ndipo tunapotambua kwamba kumbe imani ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu, lakini kinakuja kwa namna ambayo sisi pengine inakuwa ngumu kuelewa kwa sababu ya ufahamu wetu wa kibinadamu. Na hata tukielewa, tunakuwa ngumu kwetu kumpokea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wa Nazareti, pamoja na upendeleo mkubwa waliopewa na Mwenyezi Mungu wa kwamba Mungu amelelewa kati yao, Mungu mtu, Na ameanza kati yao kufundisha, hawakutaka kutumia hiyo fursa ya kumpokea Mungu. Na ndio maana Yesu hakuiona imani kwao. Walitumia historia ya kibinadamu ya Yesu kumhukumu Yesu. Sisi leo tunalo kanisa ambalo ni kielezo cha uwepo wa Mungu kati yetu. Ni kielezo cha imani endelevu ambayo Mungu amewazawadia watu wake. Mara ngapi sisi tungetaka kanisa lifanye kile tunachotaka sisi? Tungetaka kanisa likemee kile tunachotaka sisi. Tunasahau kwamba kanisa ni kielezo cha uwepo wa Mungu kati yetu. Kwa hivyo ni kielezo cha imani ambayo Mungu ametupa sisi kama zawadi. Kanisa haliwezi hata siku moja kufanya na kuelekeza vile ambavyo sisi tungependa. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa ni kielelezo cha kazi ya Roho Mtakatifu kati ya watu. Kwa hivi kanisa litafanya kile ambacho Roho Mtakatifu analielekeza kufanya, sio kile ambacho mwanadamu angependa kanisa lifanye. Kwa hivi tubaki waaminifu katika kile ambacho Kristo mwenyewe ametufundisha kwamba anamtuma Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu atatukumbusha na kutueleza na kutufundisha yale yote ambayo Kristo anatufundisha. Na huyo ndio Roho Mtakatifu aliyopo ndani ya kanisa. Tusiangalie tu historia ya kanisa na kulihukumu kanisa kwa kuangalia historia ya kibinadamu, wala tusilipokee kanisa kwa kuangalia historia yetu sisi wanadamu, bali tulipokee kanisa kwa kuangalia nia ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Na hiyo ndio imani ya kweli, kwa sababu imani ya kweli ni imani ile iliyo ndani yake na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kanisa linatufundisha imani ya kweli ambayo ndani yake yumo Roho Mtakatifu, na sisi basi tulipokee kanisa kwa kile ambacho Roho Mtakatifu kwa njia hili kanisa anatufundisha. Tumsifu Yesu Kristo.